Umwombee, umwambie enda ulale njaa, Mungu atakupea.
Nomusabire. Omusabire atyakona enjala. Nyasaye alakhuwa.
Hiyo ni uongo.
Bona obubeyi.
Kama watu wana masanda, mnapenda hiyo dini yenu, na mnaona mtoto mwenzako anateseka njaa na huwezi mgawia chakula, kujeni kwa Yesu.
Bandu bana masanda. Chama dini yenywe. Mulola omwana wakalakho nenjala. Onyala khukabira Itsani Yesu.
Yesu si mchoyo.
Yesu
Yesu si mchoyo.
mwimani ta.
Anasema hivi, ukiwa na chakula mpe huyo naye, usimwombee enda ote moto, mgawie chakula.
Abola bari noli nende eshakhulya weresie oyo yesi. Sholamusaba atsie ta, mukabire eshakhulya.
Mumeweka mahindi kwa nyumba, mnajiita wakuu wa hiyo dini, na msichana mwenye ameolewa kwa boma yako anakufa njaa.
Murere amatuma munzu, mwilanga bakhongo bedini. Nomwana watekha
Njooni kwa Yesu nyinyi.
Yesu.
Leo nitafundisha.
Lero nakhwekesia.
Mumeshika dini.
Watira idini.
Nimeona wamama na masanda wamekonda kama watu wa Turkana.
Ala bamama na masanda bakwa. Shinga abandu baturukana.
Mtu mnono huku peke yake ni Esther na dada yake Mama Saumu ndio wanono, lakini wamama na masanda wote ni wakonda.
Omundu mukhombefu ni mama Esther nende Sawu. Bamama na banasanda bosi bamaya.
Ukishika hapa mbavu kama Rosi huyu mwingine mshirika wangu, ukifanya hivi mkono mbavu zinapiga kama gita.
Notira ano mukhono kupiranga ingita.
Ninaambiwa hivi,
Emboranga ndi
hawa mama wamenyanyaswa,
bamama bano bafinywa shibali nomulembe ta.
hawana amani. Wakipata kaugali mnawapiga mdomo.
Ne banyola
Wanaume na masanda wenye dini, mbona mnagombana kama wanawake?
basatsa basanda musola shina shingana abakhasi
Yesu anasema mwenye hasimamii nyumba yake, mwenye hatunzi jamii yake ni mbaya kuliko mwenye haamini.
shabola oli olemere olalinda ifamili yiye nomubisana ulamasanda lesha okhwifisa mudini bali abamesi khushira bali abandu batira idini na masanda.
Wacheni kujificha kwa dini. Heri walevi kuliko watu wenye wameshika dini na masanda. Nitachafua, naenda nyumbani saa 10:30, niko kwa gari naenda.
Atya khukhafucha saa 10:30 abwawo.
Saa 10:30 naenda. Nyinyi mtachapwa viboko, mchapwe lakini muamini Yesu.
Saa 10 inywe mulakhupwa lakini musubire.
Mkichapwa tena mrudi 14.
Khupwa khandi mucherere 14.
Hata kama atakufungia nje ulale.
Nakhukara okone.
Mwanangu, mwanaume hata akikunyima hiyo chakula ya watu wazima, wewe vumilia.
Omusatsa nakhwima eshindu abana bakhosi wifwire ta.
Usimuinamie sababu ya chakula ya watu wazima.
Sholamwinamira mbu khubera eshakhulya shomundu mukhongo tawe.
Hata akikataa lale kwa kiti, wacha lale, narudi 14.
Kata nakhukona khusala, ewe kona khusala, tarehe 14 njereranga.
Mbona leo watu hawasikii injili?
Abandu shibawulira likambo lino tawe.
Nilihubiri hapa Thursday na leo mnaona injili yangu ni tofauti.
Yerwatsano chine nyanga mulola shala
Nimekuja kukomboa na masanda.
ndetera okhufuna masanda.
Wanaume wana masanda wanagombana kama wanawake.
Abasatsa bamasanda basola nashinga kandi bakhola obusuma kata amabuyu babala liramwa liramwa lyomukhasi, ingokho niyomukhasi, libuyu lyomukhasi, ing'ombe niyomusatsa, misala kyomusatsa.
Hata mayai wanahesabu, hata ndizi. Ndizi ni ya mwanamke, kuku ni ya mwanamke, mayai ni ya mwanamke, ng'ombe ndio ya mwanaume, miti ni ya mwanaume. Wewe mwanaume unagombania kwa mayai.
Ewe omusatsa osolana khulibuyu shina?
Ingokho nirera norekera mukhono. Irera mukhono kwao, irera mukhono kwao. Kama nawachukiza mniambie niende.
Nibachonja mbora abweo
Munashika dini.
mwatira idini, mwatira idini, mutsa khwitawaza,
Munashika dini. Mnaenda kujitawaza. Tawazeni na roho zenu.
mwitawase nde mioyo chenu.
Mkiona gari imesimama kwa mtu mnasema huyo ni wanaume wenye wanatembeanga na yeye.
Mulola mutoka kupachira abundu mboloko oyo nomusatsa wachendanga ninaye.
Unaongea kwa bibi ya mwingine na wewe bibi yako anachukuliwa kwa mahindi, tunajua na tumenyamaza.
Olomaloma mumukhasi woundi nomukhasi wamutumwa matumwa nokhurereta.
Na tunanyamaza tu. Leo nitatoboa. Wengine ni wazee na wanaongea vibaya.
Abandu nabatofu nibalomaloma bubi.
Na wanapigwa na bibi zao na tunajua na tumenyamaza.
Bakhupungwa babano
Wakipiga tunapiga.
bakhupana fakhupa kuchana kuchakucha.
Wakichafua tunachafua. Amen. Mama, unahuzunikia nini ama ni wewe?
Oberera shina nomba newe orulaena loma loma orulaena
Unatoka wapi? Ongea na mimi. Unatoka wapi? Eh? Wewe ndio utakombolewa leo. Injili uko tu hapo.
naula khupona.
Mmeshika dini watu wana masana.
Mwatila idini abandu bana masanda.
Na mtaki kuoa wanawake.
Nishimwenya kutesha abakhasi ta.
Mnalala na ng'ombe.
Mukona ne tsing'ombe.
Tunajua na tumenyamaza.
Khwamanya lakini khwawulera.
Leo tawaambia. Alaaniwe anayelala na mnyama.
Aleka ulia ukona ne ing'ombe.
Mmeshika dini, mnakataa watoto wenu wasiende kanisa ya Jordan.
Mwatila idini khulekha bana benywe batsia mu Jordan ta.
Na tunajua hata wewe unalala na dada yako.
Nekhwamanya kate okona nende omwana wenywe.
Tutafichua leo.
Khutsia khubola nyanga ino.
Mimi nitaharibu leo.
Atsia khunyasia nyanga ino.
Alaaniwe anayelala na dada yake.
Aretsia ulia ukonanga nende omukhana wabwe.
Hii ni injili nimeileta. Wewe ulikuja kuingia huko.
Ino ni injili.
Uyu mkalisa chako nefsirati. Choko ne bubi.
Chokonya busirajiya chaka khubirenje.
Kora mpaka isule kumola hapo. Ane chisuli chili mnyumba mno. Tunajua na tumenyamaza.
Khwamanya lakini khuulera.
Na leo tumepata kiburi.
Nyanga ino khunyola.
Mwenye anaongea hata mkifunga wenye wamehudhuria ibada, ninaenda kuomba. Na kama hutabadilika wewe mchawi na kuua.
Oulya uloma kata mufwa. Nola kalukhana ta omulosi ofwitsanga.
Kama hautabadilika mchawi
Kata omulosi ofwitsanga.
ilikuwa lazima usimame hapo. Hapo ulisimama sababu ya hiyo aina ilikuwa ina charge. Ni lazima usimame hapo.
Ama juu ya lights. Lights.
Light ni uende vandu wenyu.
Chaomia chawa Bwana.
Light ni uende vandu wenyu.
Zunoga na wana.
Light. Bwana Yesu apewe sifa.
Hii simu yenyewe.
Amen.
Wafufe. Wafufe papa. Na masanda. Wafufe.
Kwa Mungu asiyejulikana.
Nyasaye ulamanyishe ta.
Paulo anatembea na naona madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Paulo agenda bandichile khubwali Nyasaye ulamanyishe ta.
Na leo nimeleta injili kwa Mungu wenye watu wana masanda hawajui.
Nyanga ino ndere likhuwa khulya Nyasaye wana masanda balamanyile ta.
Watu wana masanda, mtu akijenga nyumba ya mawe wanasema ni majini.
Abandu bana masanda omundu niyombakha inzu yelichina babola kona.
Nataka niwaambie kumbe hawajui Mungu anaweza fanya watu wajenge.
Ne babolere Nyasaye anyala khuchira abandu bombashe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mtu akizaa watoto akikufa na apate mtoto akuwe mzima ni majini.
Omundu niyebula omwana abana nibafwa, niyebula omwana abakho omulamu babola na majini.
Na hawajui kwamba Yesu anaweza peana watoto.
Sibamanyire Yesu anyala khuwana abana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama unaamini unapiga amina nzuri.
Nosubira upemeni ngali.
Kama uko kwa nyumba umefungiwa na mzee wako na unasikia injili hii, tingiza tu mguu kidogo kidogo.
Noli munzu wikalilwe ndo musacha resyakho chakhalenjekho kidogo ta.
Ni amina kivyake.
Amen.
Umefungiwa.
Oboyilwe munzu.
Na wacha niwaambie watu wana masana.
Lekhe babola abandu bano masanda.
Hata ukifungiwa kuja mikutano yangu usiogope.
Kata nofunjilwe khwitsa mikutano sholarya tawe.
Ingia kwa choo kwako.
Injira mucho muwo.
Omba huyo Mungu.
Saya Nyasaye oyo.
Atashuka kwa hilo boma.
Etsa okhwikha mwitala ilo.
Atapiga wenye wanakuzuia.
Etsa okhupa balia bakhwikha.
Atapiga wenye wanakukwaza.
Etsa okhupa balia bakhunyasia.
Ataaibisha wanaokusengenya.
Nyasia balia bakhumonyanga.
Kwa Mungu asiyemjua.
Balamanyira tawe.
Sio lazima ukuje kwa ibada.
Shifenyekha mpaka witse mwibada tawe.
Kuna kitu huwa nasema kwamba we plan how to fight in the boarding room.
Khuli nende shindu shabolanga okhupanga
Tunapangia but we plan in boardroom.
okhulwana mushikoro.
Kupangiranga mshikoro kulwana.
Khupanjira mushikoro khulwana.
Lakini bulwani we fight in the battlefield.
Lakini khulwana okho khulwana mushikuri.
Mshikuri.
So wewe mwenye umefungiwa pale penye umefungiwa, hata akikwambia leo unapangiwa kazi, unapangia bibi, wakati wana masanda batora wamepangiwa kazi kama watoto wasaketiwe ufuye tingu
Eyo waboywa alya waboyirwa bakhasi masanda bapanjirwa ikashi na bana wasiati kuwoshe nguo
olise inzoka ya mama timena
oti ulishe Mary momena
pangiwa.
wapangirwe emirimo
Hata kama umefungiwa huko, ita Mungu hapo.
kata niwaboyirwa ilya langa Kristo
Na nenda kuwapea mastika, na nenda kuwapea maji.
atsa khubaheresya tsistika atsa khubawa amatsi
Ukitaka kuunganika na mimi, unashika kitambaa changu moja kwa moja, unaunganika na mimi penye niko.
niwenya khuba alala naye otira shitasi shaye lala khulala notirana naye wali
Wachawi wako na ndege, wanakaa kwa uteo na wanapaa, na sisi nitakupea kitambaa, watakuzuia na masanda, na mimi niko Bunyore.
abalasi bali nende fititi bekhalanga khulutelu nibapurukha naye nakhuweresya shitasi atsa khwikara na masanda naye ali Bunyore iyo notira amatsi aka nawe omundu yenya naye wali chakho
Ukishika maji yangu, ninasikia kuna mtu anataka msaada, na mimi penye niko ninaanza kuwasha, ninawasha mashine, ninatuma malaika, ninatuma Mikaeli, natuma Gabrieli, natuma moto hadi kieleweke.
chasha mashine kalya aruma malaika aruma Gabriel omuliro bimanyishe
Nitaleta silaha zote tarehe 14.
Atsa khurera efimanulwa fyosi tarehe 14.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine wanaokufanya vita watapofuka.
Abandi balya bakhupanga liye batya khuba babofu.
Hizo jela zenye mmefungiwa zitavunjwa.
Chela tsilya tsimwaboyelwamo tsityofunakwa.
Kuna watu wenye hamuna amani, wenye umewatisha miaka, munaenda kuwa huru.
Sibali nende satana niboya babare mutya khuba nende omulembe.
Nataka nirudie maneno ambayo mtu alisema kule South Africa.
Kenyangalushila makhuwa omundu yabola eya South Africa omundu oshali aolokokha ta nalangwa Sarafina yalola amakhuwa
Mtu huyo alikuwa hajaokoka. Mtu huyo anaitwa Sarafina. Aliona mateso, aliona watu wakiumizwa, akaamua kusema freedom is coming.
yalola abandu bamisibwa amubola freedom khwitsanga
Freedom is coming tomorrow.
Obulakhule bwitsanga mukamba
Huyo mzee mwenye akitoka nje unatetemeka sababu ndio mwenye boma, mkumbushe babake ako kwa kaburi, naye pia anamfuata huko huko.
kukofu kurulanga kulelwanyi nurema khubona kuli manya papa wali mungane yasa mulondakho. Freedom is coming. Khwitsanga khwitsa mukamba
Huyo mchawi mwenye anawaroga, mkumbushe wachawi wenzake wako kaburini.
omulosi abalosi bashe
Freedom is coming. Hebu keti nikushauri.
Ikhala bakhuchelele
Waliua babangu,
bera papa wae
wakadhani wametumaliza.
nibapara bakhumalire
Wakasema huyu Noleka
nibabola noleka uno
hajawahi enda kibarua,
shiatsyakho shibarua ta
sasa ataenda kibarua
lano khala atye muraba
ndio watoto wakule.
khabana banyole khulya khane libera mama
Kumbe walipoua baba, kumbe walikuwa wanatuchipusha kusebuka.
khane bali bachilanga efwe nikhusebukha khwasebukha
Tulichipuka. Tulichipuka jamani.
khwasebukha.
Amen.
Amen.
Siku moja tukaitwa Luanda,
Inyanga ndala nibalangwe Bunyore eyo
mtoto wa dadangu alikuwa mgonjwa hospitalini.
omwana omukhana wabwe yali musibitali
Nikatoka nyumbani na KCH
narula nende mutoka kupachile yawoku
na ndugu yangu akatoka Kisumu na gari ya kazi.
nomwana wabwe narula eshisumo nende mutoka kweshibarua mitoka chinyolane
Gari na gari zikakutana, na mwenye aliua baba nilikuwa nimembeba,
olya werasa mwana nakhuchinjile nabola
na akasema Baba yenu angeamka leo
Papa wenyu abukhakho nyanga ino yakhasangalile.
angefurahi. Na mimi nikaipindua nikasema, wewe uliyeua babangu
Nasi napindula nabola, ewe wera papa wanje
unaaibika.
onyole tsisoni,
Unaaibika.
onyole tsisoni, onyole tsisoni, onyole tsisoni.
Unaaibika. Unaaibika. Tangu baba afe, mamangu hajawahi enda kibarua.
Khulwa papa inafwa, mama wanje yatsiakho khupaka ta.
Badala yake mama alinunua shamba.
Mama yokhurula nakula indalo,
Ploti yenye ilikuwa ya matope ikakuwa ya mawe.
ipuloti yali ya matoyi yaba ya machina.
Watoto walisoma. Last born mwenye aliachwa na miaka 3 ako form 3 Kakamega Boys.
Abana basoma, omutiti omushe ali Kakamega Boys ano school.
Freedom is coming.
Obulekhule bwitsanga, obulekhule bwitsanga.
Freedom is coming. Tomorrow!
Mukamba
Unaweza lala uko na huzuni, lakini kesho utaamka uko na furaha.
onyala khukona noberere, lakini mukamba olabukha osangale.
Wacha nikwambie, watu kama wamekutenga, yuko Mungu anayeweza tumia mtu mmoja akuvushe.
Lekha khubola abandu nibakhusuka khunende Nyasaye oli onyala khwikhonyera omundu mulala akhuruche,
Anaweza tumia simu moja abadilishe historia.
anyala khwikhonyera isimu ndala achenje historia,
Anayeweza tumia siku moja akuponya ugonjwa wa miaka.
khwikhonyera inyanga ndala.
Tumia mtu mmoja na masana kwa Mungu asiyemjua.
Nyasaye ulamanyishe ta.
Saa zingine huyu Mungu anatumia aibu.
Sefini Nyasaye nekhonyeranga tsisoni.
Kuna pasta mtoto wake alikufa,
Mwirwatsi mwana we yafwa,
watu wakaanza kusimama wanaongea kwa nyumba.
bandu bachaka obola munzu,
Wakwe wanasimama wanasema, msichana wetu anateseka hapa sana,
abakhwe babola omukhana wefu anyakhananga ano, lakhatsikho obunyasi khano.
unaona hii nyumba ya nyasi. Pasta alisimama na hasira
Mukambi yema nende obutsuni nabola khuchaka nyanga ino nditsa khukwisia khatsikho obunyasi khano,
akasema, kuanzia leo nitabomoa hiyo nyumba ya nyasi na nitafunga tandarua kwa mandizi
nditsa khuba litandaro mumakomi omo ndikhale ebweneyi.
na nikae huko. Lakini baada ya kuzika, wakwe walidhania wamemwaibisha.
Lakini khulwo khumala khuyabira abakhwe bapara bamwele tsisoni,
Watu waliona wamedunisha Mungu.
bandu bapara batutusie Nyasaye ya bamututuisie ya bamututusie.
Basimbise Nyasaye no bamututuise no olialirwe. Aha, bamututuisie. Mlisema nioe mwanga.
Omwabola ateshe omuwanga
Oh, tawe sasa imepita hiyo.
khwabola khurio
Okay.
nasi ndeshe omunyole omututuya nasi ndeshe omunyole
Ututuye, umututuye. Ah.
embo
Wewe umeanza kulala. Ni wewe unajuanga ukilala unanyambanga. Wewe simama, wewe simama. Wewe simama.
nakwenu ta bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe simama ukuwe polisi.
Ematsawo bumusikari
Na ulikuja na Alice ama ulimwacha nyumbani?
witsire Alice omuleshere ingo
Kwa hivyo ulishughulika kwake sana ndio ukachoka hivyo.
wishuka oberena
Nilikuwa luzui.
Oh, ulikuwa na miss.
Baba.
Naelewa. Na wewe ni pasta mdogo na unaacha bibi kwa nyumba. Umejua bibi za pasta wanakulwa siku za kwenda ibada.
pastor mti iwe ni pastor
Wewe unajiacha.
Wangu hawezi
mtiti noleshera mukhaye munzu mama mukhaye wa pastor Jumapili asia mitare bwana
Wangu hawezi kulwa.
Wanachukuliwa kwa Jumapili siku ya kesho.
babukulungwa Jumapili bakhaye ba pastor ai
Wangu.
Julikananga tu. Anatena anasema mzee ameenda kanisani atarudi saa 11.
Baba.
msatsa anje atsile mukanisa alachera saa 11 ekhalekho meeting nende abashiriki abekho nende chairman babo saa 11 khacherere.
Wale ni bulai.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Baada ya kuzika,
Olwokhumala khuyabira
pastor karudi kwa huduma.
omwirwatsi nacherera mubo
Kuna mtu mmoja ni pilot wa Kenya Air Force.
omundu mulala nomundreva weindeke,
Aha. Huyu mtu akawa na mtoto wa kifafa.
omundu uno naba nende omwana weindulume
Akaulizia ulizia mahali pa kusaidiwa.
narebareba abundu wanyala khukhonywa nakwa mumikhono chefwe.
Akaanguka kwa mikono yetu. Pastor akamuombea.
Pastor namusayila indulume yemiaka nishiwona.
Kifafa ya miaka ikapona. Na huyu pilot akauliza nikufanyie nini?
Nomundreva uno namureba ekhukholere shina, nareba murume
Akaja akaniuliza, na akaniuliza nifanyie nini pastor?
ekhorere shina omukambi.
Nikamwambia Pastor hana nyumba.
Nabola pastor shali
Tena mama yake na babake hawana nyumba.
Kandi mama nende papa
Huyu pilot alienda kwa boma akaamrisha nyumba mbili zijengwe, ya pastor na ya wazazi.
omundu riva nambola namurisha tsinzu tsibili tsumbashwe yomukambi nende ya mama.
Nyumba nzuri kuliko za wakwe.
Tsinzu tsindayi khushira tsyebunya khufyala nyina.
Wanaokudharau leo
Abakhulechele nyanga ino
wakiona ati uko na aibu, Mungu wenye hawajui anatumianga hiyo aibu kukuweka mahali pa juu.
balola mba uli ne tsisoni, Nyasaye uno ubakorwe yekhonyeranga isoni Khukura abundu akulu.
Leo nawahubiria
Naberwatsira
kuhusu Mungu asiyemjua.
Nyasaye uno ubakorwa.
Mungu asiyemjua anaweza kuacha ukae kwa kaburi siku 4 uoze,
Anyala khulekha wikhale mung'ani tsinyanga tsinobole, abandu bamanye uwere, lakini nabushira Akalusia obulamu.
watu wajue umeisha, lakini akitokezea anarudisha uhai. Anaweza ruhusu uteseke, watu wajue huyo ni mgonjwa, lakini atakaposhuka anarudisha uzima.
Anyala khulekha ulolwale bamanye olwala, lakini nashuka akalusia obulamu.
Mungu asiyemjua anayeamsha maiti, anayesimamisha mazishi, mwambie simamisha, msiende kuzika.
Ubakorwa usinja ufwiye, uweminja yemia, mutsia khuyabira, natira omusiani, nabola omusiani bukha, nakalusia nyina, abola nyina mwana olayabira ta.
Anashika kijana, anamwambia kijana inuka, anarudishia mama, anamwambia mama hautazika mtoto. Hawamjui huyo Mungu.
Bakorwe Nyasaye.
Mungu wao ni wa kuzika.
Nyasaye wabo nokhuyabira.
Nasikia ukikufa saa 1 saa 7 ifiki.
Olala saa 1 saa 7 ichula ta.
Nimekuja kuambia wangu hamtawazika saa 7, mutawazika na miaka 70.
Nditsile babola wanje khulabira saa 7 ta, khulayabira nende mika 70.
Mbona amina inakuwa ndogo?
Amina ibere inditi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina nyingine kubwa kidogo,
Amina ndikhongo.
amina nyingine ya maana kidogo.
Amina ndikhongo.
Kwa Mungu asiyemjua.
Nyasaye balamanyire ta.
Khunyasaye wabaramanyire, khunyasaye wabaramanyire.
Nyasaye balamanyire ta. Nyasaye balamanyire ta.
Wanamwita Mungu vizuri, wanajua mafundisho, wako na kanuni, wanafundisha kanuni zao, lakini huyo Mungu hawamjui.
Bamulanga Nyasaye bulayi, bamanya amechesio, bali nende tsidini bechesinja amakhuwa kabwe, lakini Nyasaye bamanyire tawe.
Hawana upendo, wanaenda kuganguliwa, wao ndio wanaongoza ibada, wanaharibu maboma yao wenyewe.
Shibali nende obulayi ta. Batsia khufuma, bono batsia khuchachi banyasia matala kabwe bene.
Kijana akioa wanafunguza bibi, kijana akioa wanalala na huyo bibi.
Omwana natesha balosa omukhasi, omukhana omusiani natesha inyanga ino bafamia namasanda, bafamia namasanda,
Leo nimewavamia na masanda Bwana, leo nimewavamia Bwana, leo nimewavamia Bwana, leo nimewavamia Bwana.
bafamia Bwana, bafamia Bwana.
Haleluya! We tena simama, unalala, simama.
Yema yema
We simama.
Bwana nipeko Bwana, wewe Bwana nipeko Bwana. Lala Bwana. Bwana. Twende Bwana.
Kwa Mungu asiyemjua, kwa Mungu asiyemjua, kwa Mungu asiyemjua, kwa Mungu asiyemjua.
Ndio. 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 Ndio.
Hawajui Mungu wako anaweza toa upumbavu kwa mtoto na arudi akuwe mwerevu.
Ndio.
Hawajui Mungu wako anaweza fanya msichana wako mwenye amezaa watoto watatu kwa baba tofauti afanye harusi.
E Baba. Amen.
Hawajui Mungu wako anaweza badilisha.
Ndio. Hawajui.
Hawajui, hawamjui, hawamjui.
Hawamjui Mungu Baba. Hawamjui. Hawamjui.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawamjui.
Hawamjui.
Kwa Mungu asiyemjua.
Ndio.
Paulo anasema nimekuja kuwafundisheni kwa huyo Mungu msiyemjua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Toeni hirizi zenu, tupeni madawa yenu, tupeni ubaya wenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami nataka niwaachie baraka moja.
Ndio.
Kama kuna mtu aliwapinga na masanda kuhusu huyu Mungu, atafute Mungu wenu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Wengine mtakuja kwangu, mtapata shehe mzima amekaa kwangu anataka nimuone.
Baba, e Baba, e Baba.
Na hapo ndio mtashangaa.
E Baba. Hapo sasa.
Hapo ndio utashangaa, unasema si huyu ndiye alikuwa anatusi.
Ehe.
Nao usijivune, umwambie tu Mungu asante.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Yesu akitusaidia, kama kuna redio inashika huku ya Injili, nitahubiri kwa hiyo redio, nitaingia kwa mitandao.
Ndio. Amen. Amen.
Nitangaze habari za huyo Mungu, Mungu asiyemjua, Mungu asiyemjua, Mungu asiyemjua.
Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Hadi lini tutapoteza akili nzuri?
Ah ah.
Zinapotea na masanda zinakaa town.
Ah ah.
Mtu amezaliwa kwao, lakini anaogopa kuishi nyumbani.
Ah ah.
Akitoka Nairobi kazi inaisha, akikuja nyumbani matanga kazi inaisha, akikuja nyumbani ajali kwa barabara.
Ah ah. Tumechoka. Tumechoka.
Leo nasema akuendangi hivyo.
Ndio. E Baba.
Kuna Mungu mbinguni.
Ndio.
Namwita huyo Mungu aliyetuumba sote, aliyetugawia neema, aliyetugawia baraka, apigane nao, apigane nao, atete nao, atete nao, atete nao, atete nao, atete nao, apigane nao, apigane nao, apigane nao, apigane nao, apigane nao.
Ndio. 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 Ta. Eta. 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 Bwana. Katika jina la Yesu.
Kunyanya hivyo ndio unajishikanga kwa kanisa.
Ndio.
Umejua naweza kupiga transfer saa hii saa hii saa hii utoke Mayoni kuhubiri.
Chapa ye transfer baba.
Naweza kutoa kwa hii kanisa saa hii vile niko hapa.
Chapa ye baba transfer.
Siwezi ngojea kwa ofisi, naweza kupea transfer ya saa hii haraka.
Ndio.
Na ubiri umeshika hapa. Wewe uko na makende ngapi?
Wewe kunyanya.
10.
Wewe kunyanya.
Uko na makende 10 wewe.
Wewe sawa. Baba!
Cheza na mimi utashangaa.
Samehe, usipige transfer saa hii baba, ni usiku. Pea baba maji. E, maji upewe baba. Maji upewe baba.
Ya nini?
Ya ukunywa. Baba. Baba! Baba. Baba.
Kunywa maji.
Baba, kunywa maji baba. Usipee transfer ni usiku sana. Kana nimekuombea msamaha uende transfer.
Kwa Mungu asiyemjua.
Ndio.
Kwa Mungu asiyemjua.
Ndio. Baba.
Eh?
Eh.
Kwa Mungu
Wasiyemjua.
kwa nani?
Kwa Mungu asiyemjua.
Kwa Nyasaye wakolesi. Waramanyire na?
Ubalamanyire tawe.
Nyasaye wala bamanyire tawe.
Ubalamanyire tawe.
Wala bamanyire tawe.
Ubalamanyire tawe.
Wala banyene. Mungu wenye hawamjui. Mungu ni moto.
Ndio.
Wakinyosha mikono kwa watumishi hivi, hiyo mikono inaweza kwama na ikwame kabisa.
Yeah. Ikwame.
Huyo Mungu anaweza enda kwa vikao vyao na anawatawanyisha kabisa.
Yes.
Huyo Mungu anaweza enda na anafuta sheria zao kabisa. Huyo Mungu anaweza shuka na anavunja vunja vitu vyao. Ni Mungu wenye hawamjui. Mungu ni moto.
Ndio baba.
Amen.
Amen.
Hebu wenye wako na simu za mtandao nitafutie wimbo Mungu ni Moto. Umeimbwa na Mungu ni Moto. Hiyo ni ya kwenu huko. Hiyo ni yako hiyo.
Baba, ni moto hiyo moto.
Umeimbwa na Gabriel.
Sawa.
Hiyo ni ya Busekwe.
Umeimbwa na Gabriel wa Tanzania.
Leta hiyo moto ya Gabriel wewe.
Moto.
Moto.
Mungu ni moto.
Moto.
Moto. Nani wananisaidia?
Kwani simu si yako bwana?
House. Kigoma hivi. Kigoma hivi siwezi.
Hana simu leo.
Moto.
Eh? Andos.
Pandos. Hajakuwa na pandos. Eh?
Baba, lahu. Baba, Amerika tena baba. Baba, lahu.
Mungu ni moto, ni moto. Mungu ni moto, ni moto. Mungu ni moto,
Airport yapo sasa.
Lahu airport.
ni moto.
Airport sasa.
Tanga, Tanzania.
Anajibu kwa moto.
Hawajui hivyo.
Mungu ni moto, ni moto.
Hawajui hivyo.
Mungu ni moto, ni moto. Mungu ni moto, ni moto.
Sasa
Anayejibu kwa moto.
saa hii ni saa 9 ama namna gani?
Milango yako inapofungwa, ili usione mbele.
Naona unachezesha tu hapa hapa. Ni saa ngapi?
Kwa Mungu wa Paulo na Sila, atajibu kwa moto.
Bado 10 ifike saa 9.
Nilijua ni saa 9.
Milango yako inapofungwa, ili usione mbele.
Naona tu unachezesha hapa hapa. Nilijua. Nilijua ni saa 9.
Kwa Mungu wa Paulo na Sila, atajibu kwa moto. Mungu ni moto, ni moto.
Hebu tuachie hapo.